الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1438, pengine ndio kikao chetu cha mwisho leo insha Allah taala katika mwezi huu, tukiwa na darasa ya sira. Bimaana Ramadhani ikiisha insha Allah tasimamisha durus za sira na tuendelee na darasa zetu kama kawaida pale tulipoacha katika vile vitabu tulivyokuwa tumeanza kusoma kabla Ramadhani, tutaendeleza. Lillahi alhamdu wal minna, darasa zaendelea kama kawaida insha Allah hata baada ya Ramadhani, baada salatu adh-dhuhr, baada al-asr na baina al-maghribi wal-isha, kadhalika baada salatu al-fajr na saa 2 na saa 4. Mida yote kutakuwa na durus kama kawaida insha Allah mwaka mzima mpaka Ramadhani ije, tutarejea tena katika darsa mpangilio huu wa baada dhuhuri kuwa ni sira biidhnillah taala idha ahyana Allah. Katika darsa ya sira tulizungumzia sana haswa katika mwezi huu, pengine labda tumegusia vita vya Badr, na leo biidhnillah taala tutajaribu kumalizia Ghazwat Uhud. Na haya ni katika mambo yaliyojiri baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra kutoka Makka kwenda Madina. Tuligusia katika darasa iliyopita Ghazwatu Hamra al-Asad. Tukasema hivi ni vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka pamoja na kuwa hakupambana na maadui, lakini vita Ghazwat Hamra al-Asad. Bata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yufakkiru fi al-mawqif. Tulitaja katika darasa iliyopita kwa Mtume sallam katika usiku ule aliyorejea baada ya vita vya Uhud, akawa yuwafikiria sana na kuwaza itakuwa vipi, kwa kuogopea kuwa Makuraish washirikina ni lazima watakumbuka kuwa mbio zao zote walizokuja nazo hawakupata malengo yao, na malengo ilikuwa ni kummaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale wakubwa katika masahaba wake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa amejiliwa na fikra kama hiyo, nada fi nnas wanadabahum ila almasiri ila liqa'i aladu, kawaita masahaba na akawahimiza kuwa twatoka tuenda kukutana tena na maadui, twenda vitani tena. Wadhālika sabah alghad min ma'rakati Uhud, siku ya pili tu asubuhi baada ya vita vya Uhud, ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 8 mwezi wa Shawwal mwaka wa 3 baada ya Hijra. وقال صلى الله عليه وسلم لا يخرج معنا إلا من شهد القتال. Mtume sallam akatoa sharti asihudhurie katika hiki kikosi isipokuwa aliyepambana na maadui katika vita vya Uhud uwanjani, yeye peke yake ndio ana ruhusa kwenda na sisi, ama wengine waliobakia wabaki hapo wasije. Na hii ilikuwa ni katika kutaka kumzuia munafiq Abdullah ibn Ubay ibn Salul pamoja na kikosi chake cha wanafiki waliojitoa katika jeshi la Mtume sallam siku hiyo ya vita vya Uhud. Wa fi'lan Abdullah ibn Ubay bin Salul akaja kwa Mtume sallam, faqala lahu arkab ma'ak, mimi pia nitatoka nije na wewe. Qala la, Mtume sallam akamwambia la, yatosha, tuliona ushujaa wenu katika vita vya Uhud, shafika uwanjani ndio mwajitoa ili kuvunja watu moyo na kuwapa moyo makafiri. Na hivi ndivyo ilivyo hali ya wanafiki. Wao huwawacha waumini wakati ambapo wawahitaji zaidi, pale ndio hujitoa. Kwa hivyo wakamzuia Abdullah ibn Ubay Salul pamoja na kikosi chake cha wanafiki wasiingie katika lile jeshi. Na pamoja na kuwa masahaba walikuwa na majeraha na hofu kutokamana na tukio lilotokea la vita vya Uhud, lakinnahum qalu sam'an wa ta'atan, wakamsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtii katika amri yake, hawakumregesha nyuma. Wastadhanahu Jabir ibn Abdullah, katika wale ambao hawakuhudhuria katika vile vita, Jabir ibn Abdullah akamuomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala ya Rasulullah inni uhibbu an la tashhada mashhadan illa kuntu ma'ak, mimi napendelea usihudhurie vita vyovyote isipokuwa mimi niko na wewe. Wa inma khallafani abi ala banatihi fa'dhan li asiru ma'ak, nilibaki nyuma kwa sababu baba yangu alinizuia kwa sababu ya dada zangu niwaangalie huko nyuma na ashauawa, naomba ruhusa niende na wewe. Faadhina lahu, Mtume salama akamruhusu aje na yeye. وسار رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون معه حتى بلغوا حمراء الأسد. Mtume صلى الله عليه وسلم na masahaba wake wakaenda mpaka wakafikia Hamra al-Asad, sehemu ala bu'di 8 amyal min al-Madina fa'askaru hunak, umbali wa maili 8 na Madina, wakaweka kambi yao sehemu kama ile, kashikia pale. وهناك أقبل معبد ابن أبي معبد الخزاعي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسلم. Akaja bwana mmoja Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuzai kwa Mtume sallama akasilimu. Wayuqalu bal kana ala shirkihi, na wengine katika wanavyuoni wa tarehe wasema alikuwa bado ni mushrik, lakini akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakinahu kana nasihan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amtakia khairi, kamnasihi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bani Khuzaa na Bani Hashim walikuwa na hilf wakati wa jahiliya baina wao na Banu Hashim, kwa hivyo kulikuwa na msaada baina haya makabila mawili. فقال يا محمد أما والله لقد عز علينا ما أصابك في أصحابك، والله sisi tumesikia vibaya sana kile kilichokupata wewe na masahaba wako. Wala wadidna anna Allah afaka, tutamani na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushie na mambo kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha huyu bwana aende akamvunje moyo Abu Sufyan na jeshi lake, fanyie takhdhil, an yukhadhilahu, yani afanye propaganda mpaka aingiwe na hofu Abu Sufyan na jeshi lake. Wal harbu khud'a, na vita siku zote ni kuhadaa tu. Kama leo kwa mfano tukizungumza kwa uwazi, nchi kama Iran ya marafidha mjishia ile, ukiona wanavyojidhihirisha utafikiri wana silaha kubwa, na wengi udanganyika na kuna silaha kule, kumbe silaha wanazotengeza ni sawa sawa na zile zilitumika miaka ya 80 huko ama 90. Unaona bana, mashia utengeza silaha wenyewe. Mimi sitengezi, lakini nenda kununua ya kisasa. Wewe tengeza yako ile mkopo ile, ukifanya koko koko koko, mimi nenda kule natoa senti zangu na nunua yangu ambayo ya kisasa. Kiasi cha wewe kujaza jaza hivi, mimi nishakumaliza. Ndio mfano wake. Iran wana propaganda kabisa ulimwenguni, huwezi kuona kama wao. Yani mpaka kiasi cha kuwa watu wengi wana hofu wakaona wana silaha kubwa wale, lakini wao wajua ni kwa nini hawatokori nchi nyingine, kwa sababu wajijua hali yao.
Ni mdomo watazungumza wakitumia wengine wakifanya hivi, lakini wao wenyewe hata siku moja waingie, kwa sababu kila mtu yajifahamu nafsi yake. Lakini waweza kuchora picha kwa ulimwengu kuwa mimi ni hivi, mimi ni hivi, propaganda tu. Hizi ziko, alharbu khud'a. Kwa hivyo hawa jamaa walikuwa wapigwe propaganda ya kisawasawa mpaka wakisikia jeshi laja wakimbie. Mtume sana akamwambia huyu bwana fanya hivi, nenda kawafanye wavunjike moyo wasirudi tena hivi. ولم يكن ما خافه رسول الله صلى الله عليه وسلم من تفكير المشركين في العودة إلى المدينة إلا حقا. Ile fikra ya Mtume sallam ilomjilia kuwa hawa mabwana watafika mahali watalaumiana watarudi, ilikuwa ni kweli, na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Na hapa pia tuonyesha namna gani alikuwa Mtume sallama na uwerevu wa vita. Si ni komanda wa kisawasawa, afahamu mpaka yule adui yake aweza kufikiria nini. Fa innahum lamma nazalu birrawha ala bu'd 36 milan min almadinati talawamu fima bainahum. Kasonga mbele mpaka sehemu inaitwa Ar-Rawha, maili 36 kutoka Madina. Wale mabwana wakashukia pale wakaanza kulaumiana baina yao. Waqala ba'dhum li ba'd lam tasna'u shay'an, watu wakaanza kuambiana pale, nyinyi hamjafanya chochote katika hivi vita. Asabtum shawkatahum wahdahum thumma taraktumuhum وقد بقي منهم رؤوس يجمعون لكم فارجعوا حتى نستأصل شأفتهم. Wasema nyinyi kweli mlivunja nguvu zao mkaua wale mliowaua, lakini mkawawacha, kumebakia wakubwa wakubwa wao wale. Kwa hivyo waweza kukusanya wengine wakawageukia wakawavamia. Mmemwacha Mtume sallam, Abubakar, Umar, wale katika wakubwa wakubwa wote wapo. Kwa hiyo turudini kule tuwamalize kabisa. Na hii fikra pengine ilikuja na watu ambao akili zao ndogo katika wale Makuraishi. Lam yakun yuqaddiru quwwata alfariqain taqdiran sahihan, aliyesema maneno alikuwa hajapima vipimo vya nguvu ya majeshi haya mawili kisawasawa. Na kwa sababu hiyo khalafahum za'imun min zu'amaihim Safwan ibn Umayya, akawakhalifu kwa rai qailan ya qaum la taf'alu, we jamani msifanye hivyo, fa inni akhafu an yajma'a alaykum man takhallafa min al-khuruj ay min al-muslimin fi ghazwat Uhud farji'u wad-dawlatu lakum. Mimi naogopea Muhammad kule akakusanya wengine ambao hawakuhudhuria vile vita, na sasa hivi mpaka sasa muonekana nyinyi ndio washindi. Kwa hivyo rudini, waacheni watu waseme sisi tumeshinda. Haina haja ya kurudi kule, wale jamaa watatuzidia kule. Wakituzidia watu wote watajua kwa tufanya nini, tumeshinda. Oh, kidogo alikuwa mwerevu mwerevu, alikuwa yuwafahamu ile nguvu iliyoko katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakulidharau. Lakini kama mnavyojua katika jambo hili siku zote taish na akili ndogo ya wale watu mara nyingine huweza ikashinda wale wenye akili nzito. Kama vile katika vita wa Badr aliweza Abu Jahal kuwashinda kiakili, pamoja na kuwa fikra yake ilikuwa haina maana kabisa. Kwa hivyo hii rai ikakataliwa na wengi katika jeshi la Makuraish. Wa ajma'a jaishu Makkah ala al-masir nahwa al-Madina, wakakusanyika katika kalima moja mwisho kuwa haya turudini zetu ndio wapi? Madina, tukawamalize kule. Walakin qabla an yataharraka Abu Sufyan bijeishihi, Abu Sufyan kabla ya kuondoka na jeshi lake, lahiqahu Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuzai, huyu bwana toka kwa Mtume sallam akakutana na wao. Walam yakun ya'rif Abu Sufyan biislamihi, na Abu Sufyan alikuwa hajui kama huyu bwana amesilimu. Faqala ma waraaka ya Ma'bad, vipi huko nkukuta vipi nyuma huko, maana wewe ndio watokea ni sehemu hiyo. Faqala Ma'bad, huyu Ma'bad akaunda propaganda kubwa sana hapa, Ili kumtia hofu nani? Abu Sufyan. Qala Muhammadun qad kharaja fi ashabihi yatlubukum fi jam'in lam ara mithlahu qat. Muhammad mmemuona na grupu lake, sijaona jeshi kubwa kama hilo, jeshi kubwa mno, sijaona mimi vile walivyokusanyikia nyinyi. Subhana, waja wako njiani, naona wawafuata, yani wametaharak tayari, wawafuata nyinyi. Qad ijtama'a ma'ahu man kana takhallafa anhu fi yawmikum, wale ambao hawakuhudhuria vile vitu kama vile walivyofikiria, leo sasa wanaingia katika jeshi hivi waja na wao wajua ikiwa wale wachache walipigana namna ile, je wakija wengine juu yao wakakusanyika likawa grupu ni kubwa. Wanadimu ala ma dhayyu, wamejuta kwa nini hawakuja katika vile vita, wana hasira. Fihim min alhanaqi alaykum shay'un lam ara mithlahu qat, jamaa wachemka, wana hasira na nyinyi, sijui wakiwapata tafanya nini. Qala Abu Sufyan wayhak ma taqul, wasema nini wewe? Jamaa kweli waja. Abu Sufyan ashaanza kuingiwa na nini? Na hofu. Qala wallahi ma ara illa an tartahila hatta tara nawasil khayl au hatta yatla awwal aljaysh min wara'i hadhihi alakama. Mimi naona msiondoke, bakini hapa mpaka muone farasi wa kwanza kile kichwa chake kitokea hapa kwenye huu mlima hapa, ama muone ile laini ya kwanza wale wanajeshi wakitokea, kisha ndo anzeni kwenda. Nyi bakini hapa. Simtakubaki. Mimi nawaambia hao jamaa huko wamejipanga vibaya sana. Nyika kaeni msubiri, mkiona farasi akitoa kichwa pale kwenye ule mlima, anzeni hapo kukimbia, itakuwa mko mmechelewa sana. Yani anzeni sasa kabla hawajafika wale, kimbieni. فقال أبو سفيان والله لقد أجمعنا الكرة عليهم لنستأصلهم، sisi tushajipanga pia, tunataka kwenda kuwamaliza kabisa. Qala fala taf'al fa inni nasih, mimi nakwambia usijaribu, mimi nakunasihi wewe na jeshi lako. وحينئذ انهارت عزائم الجيش المكي, wakavunjika moyo lile jeshi la Makka waliposikia yale maneno. Wa akhadhahu alfaza' warru'b, wakaingiwa na hofu kubwa sana. Kwa hivyo hawakuona isipokuwa bora wafanye nini? Warejee zao Makka, waachane na wao. Baida anna Aba Sufyan qama kadhalika biharbin diaiya ضد الجيش الإسلام, pia yeye akaanza propaganda. Abu Sufyan pia upande wake hakuzubaa, yeye pia akasema wacha na mimi niunde propaganda ipelekwe salamu kule, la'allahu yanjah, aenda labda akafaulu lile jeshi, ikiwa laja lisije tena. Pia yeye akafikiri hivyo hivyo, ikiwa laja basi lisije tena, lirudi Madina upande wake. Na taban yeye ilikuwa hataki kufaulu kuwa ameshinda lile jeshi, hataka kufaulu kuwa aokoke, sije akamalizwa pia, manake ashajua habari zilizo katika akili yake kuwa ni jeshi kubwa sana laja. Njiani marra bihi rakbun min Abd al-Qais yuridu al-Madina, kuna msafara wa Abd al-Qais kwenda zawapi Madina. Njiani faqala hal antum muballighuna anni Muhammadan risalatan, mimi nitaka kuwatumia risala mumfikishie Muhammad, yuko huko mtakutana naye, na nitawaandalia mwakani mkirudi hivi nitawaandalia nini? Zabibu, zabiban bi'ukab idha ataitum ila Makkah, nitawapa zawadi kubwa ya zabibu zile kavu mkirudi Makka, lakini nataka mnifikishie hizi salamu. Qalu na'am. Jamaa akamwambia sawa, salamu gani? Washirikina wenzake. Qala faablighu Muhammadan anna qad ajma'na al-karra, fikishieni habari Muhammad, mwambieni tumejikusanya na sisi twarudi. Linastasilahu wanastasila ashabahu, tutaka kummaliza yeye na masahaba wake. Famarra ar-rakbu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, wale mabwana wakakutana kweli na Mtume sallam na masahaba wake wakiwa Hamra al-Asad. فأخبرهم بالذي قاله أبو سفيان، وكم بخباري zile ambazo Abu Sufyan amewaambia wazifikishe. وقالوا إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم, Watu washakusanyika kwa ajili yenu nyinyi wamalize, waogopeni. Sasa huku ikawa ni kinyume, fazadahum imana waqalu hasbuna Allah wa ni'mal wakeel. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazada, ni tukio limeelezwa katika Qur'an, fazadahum imana, bali likawazidishia imani zaidi na moyo zaidi. Waqalu hasbuna Allah wa ni'mal wakeel, Allah peke yake ndiye atakayetosheleza sisi na ni mbora wa kusimamia mambo yetu. Allah subhanahu wa ta'ala sema fanqalabu bini'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su, wakarejea kwa neema na fadla za Allah subhanahu wa ta'ala, baya halikuwagusa. Wattaba'u ridwan Allah, wakafuata yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu dhu fadlin adhim. أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بحمراء الأسد بعد مقدمه يوم الأحد الاثنين والثلاثاء والأربعاء. Mtume sallam akakaa pale siku tatu, na alikuwa Mtume sallam akivamia mahali wakishinda iwabaki siku tatu pale mahali, haondoki. Na hii ndio ilikuwa ada hata katika wanajeshi wengine, ilikuwa wakishinda mahali wakaa siku tatu kuonyesha kuwa sisi kweli tumefanya nini, tumeshinda, hakuna yoyote aweza kukaribia hapa. Kwa hivyo hiyo ndio ilivyokuwa. Na Mtume sallam akakaa Hamraul Asad siku tatu. Thumma raja'a ila al-Madina. Katika hali ya kurudi Madina, kabla ya kufika, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aba Izza al-Jumahi. Abu Izza al-Jumahi, kama mumkumbuka vizuri, alikuwa ni katika matekwa wa vita vya Badr. Lakini huyu bwana alikuwa ni maskini sana, fakir, katika jeshi la Makuraish. Famanna alayhi sallallahu alayhi wasallam lifaqrihi wa kathrati banatihi, alikuwa fakir na ana watoto wa kike wengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsamehe, lakini kwa sharti, ala an la yudhahira alayhi ahadan. Alikuwa ni mshairi huyu bwana, akamwambia usije ukamsaidia yoyote dhidi yangu, mimi nakuachilia huru. Hakusilimu, lakini akamwachilia huru, akamsamehe. Walakinahu nakatha wa ghadara. Unaona, akavunja ile ahadi yake. Alipokuwa kule Maka akaambia, ukirudi tutakufanya tajiri wewe, na ukiuawa sisi tutakusimamia banati zako na familia yako, wewe zungumza usijali. Akawa yotoa mashairi kuwatia himma Makoresho mpige vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faharradha an-nas bishi'rihi ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wal muslimun. Na hii tulitaja huko nyuma, kawa yuwahimiza watu kama shairi yake. Na akatoka katika jeshi la washirikina kwenye vita vya Uhud. Si huyu akasahau kuwa Mtume sallam alimsamehe, alikuwa angetaka angemuulia mbali siku zile, lakini tizama washirikina walivyo, hawana ahadi. Falamma akhadhahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ya Muhammad umnun alayya da'ni libanati, msamehe bwana, fanyie fadhila bwana, na watoto wa kike mimi wengi kule. Wa'utika ahdan an la a'uda limithli ma fa'alt, mimi nakupa ahadi bwana, sirudi tena. Sasa nakuahidi tena mara ngapi? Mara ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nikikuacha tarji wa taqul khada'tu Muhammadan marratayn, tarejea kwa watu wako waambie mara mbili nishamdanganya yule Muhammad, mjinga yule, sio? La yuldaghu almu'minu min juhrin marratayn, mu'min haumwi katika shimo moja mara mbili. Na hili ni funzo kwa kila Muislamu. Pale ushaumwa kisha larudi jitu lile lile laja pale tena, laika mguu wake kwenye tundu umwa tena. E baba, tia akili, mara ya kwanza tosha. Hata Waingereza pia wasema once bitten twice shy, pia Waingereza wasema hivyo. Hii hadithi ya Mtume sallam, hadithi ya Mtume sallam kuwa mu'min haumwi kwenye shimo moja mara mbili. Na kusamehe bwana, haya nenda. Siku ya pili arejea yale yale, ansamehe, ana kusamehe tena. Shahada mara tatu, Waswahili wasema hivyo. Shahada mara tatu, sio? Amwambie nkuache uregee kisha useme namdanganya nikamhadaa Muhammad mara mbili.
La yuldaghu almu'minu min juhrin marratayn. Thumma amara Az-Zubair au Asim bin Thabit fadaraba unuqah, kamkatilia mbali kichwa chake, kata kichwa. Wewe una ahadi wewe, mmekuacha nikakusamehe nikakuonea huruma, kisha juu yako wangapi katika masahaba waliouawa katika vita vya Uhud kwa sababu ya fitna za watu kama hao, kisha yeye asamehewe? Kuna banati kule, kwani wale waliouawa hawana banati nyumbani kwao? Babake Jabir hana watoto wa kike nyumbani kwao, mpaka kumbakisha mtoto wake wapi? Madina, asije vitani. Wale wote kina Hamza kina nani wote waliouawa wale hawana haki. Wewe ndio mashallah ulihimiza jeshi likaja likapiga vita masahaba wa Mtume sallam wakauawa wengi kwa ajili yako wewe, kisha leo wasema msamehe na mabanati. Pia wale wengine wana mabanati. Na hii ndio yaja kwa watu wengine wa ajabu sana. Yani watu waweza kufanya matukio katika nchi za Kiislamu. Nakumbuka wakati ule kama mamlaka, jamaa wameweka mabomu wakalipua wakaua watu kule ndani, kisha walivyoshikwa wale eti wankuja watu wenye huruma mahali ambapo sipake, wasema tuomba serikali iwasamehe sababu wana watoto wanawake zao. Taib, na wale waliokufa hawana watoto, wale hawana wake, nyinyi tu ndio mna haki, sio? Na hii atuonyesha watu wengi leo ambao wasema tupigania haki za kibinadamu kuwa haki zile wanazopigania ni dhulma tu. Eti muuaji imeondolewa kuwa yeye pia afanye nini? Auawe. Kwa hivyo funga miaka mingapi? Sijui 18, sijui miaka 18, sijui 20. Funga 30 mzima, yuatoka yuendelea kutembea. Haki ya yule aliyeuawa iko wapi? Na familia yule aliyeuawa haki yao iko wapi? Na yule bwana akitoka ataua tena. Mwanzo afike hata miaka 18, atakuja siku moja utaambua kuna msamaha, msamaha wa kiongozi wa nchi umempata pia huyu bwana muuaji. Kwa hivyo wamwona huyo yuko mitaani tena, nshika panga akata wenzake vichwa, ama akiwapiga mapanga ya kichwa yule yule. Yani angalia haki gani za kibinadamu zilizokuwa. Mtume sallam akamrisha huyu bwana akakatwa kichwa, si yeye peke yake. Kama hakama bil i'dam ala jasus min jawasisi Makkah. Kuna mmoja katika majasusi wa Makka, Muawiya ibn al-Mughira ibn Abi al-As, jadda Abd al-Malik ibn Marwan al-Umawi, ambaye alikuja kawa khalifa baadaye katika daula al-Umawiya, babu yake sasa liummihi, katika upande wa mama yake. Wadhālika annahu lamma raja'a al-mushrikuna yawma Uhud jaa Muawiya ila ibn ammihi Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Huyu alikuwa ni ibn ammi yake tu Uthman ibn Affan. So Uthman ibn Affan alikuwa ni Umawi. Baada ya vita vya Uhud, naye alikuwa katika jeshi lile, akaja Madina, hakwenda na wale watu wa Makka kumtembelea ibn ammi yake Uthman ibn Affan. Fastamana lahu Uthman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam, Uthman akaja kwa Mtume sallam akamtakia amani, yani abaki pale kwa sababu muharib ni mtu ambaye yapiga vita Waislamu, lakini akamuombea idhni, na hii yajuzu kaingia kwa amani. Mtume sallam akampa amani ala annahu in wujida ba'da thalathin qatalahu, lakini kwa sharti asikae zaidi ya siku ngapi? Tatu. Akimpata baada ya siku tatu atammaliza. Kwa hivyo una siku tatu ya kukaa hapa uondoke. Madina ilivyokuwa haina jeshi lake la Kiislamu, aqama fiha akthar min thalath yatajassasu lihisabi Quraish, akabaki zaidi ya siku tatu. Mtume salama ameondoka na masahaba wake amekaa kule Hamra al-Asad siku tatu, yeye akakaa zaidi, akawa yuko pale yuwachunguza Madina ilivyo ala hisabi Quraish, ili apeleke salamu kwa Makuraish namna gani wamejipanga watu wa Madina. Falamma raja'a al-jaysh kharaja Muawiya hariban. Huyu Muawiya si Muawiya ibn Abi Sufyan, huyu mwingine mzungumzia hapa. Aliposikia jeshi la rudi la Madina akatoka akimbia ili kupeleka habari wapi? Makka. Faamara Rasul sallam Zaid ibn Haritha wa Ammar ibn Yasir faqatalahu. Mtume sallam akamamrisha Zaid na Ammar wakamfuata wakamuua yule bwana. Kaambia nendeni kammalizeni kabla hajafika kule akapeleka habari. Sababu kuna hatari hapa. Hatari ambayo imekabili umma mzima wa Madina. Kwa hivyo huyu wa kubakishwa maliza tu. Sababu akitoka au akifikisha habari kule ndiyo tuje sisi tuangamizwe, sababu wala shajua udhaifu wao nini.
Hapa kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna vile. Kwa hiyo nda pale aketi na wale sanadid Quraish, awaambie wale wako hivi na hivi na hivi na hivi, wale watajipanga vizuri waje wamalize kabla habari hazijafika. Kata kichwa. Huyu wa pili akauawa baada ya vile vita vya Hamra al-Asad. Na hapa ndiyo mwisho wa vile vita. Lakini sasa hebu tuzungumzie au tutathmini hivi vita vya Uhud kama walivyovieleza wanaovioni wa tarikh. Nilisema kuwa mwisho tutazungumzia hivi vita ni nani aliyeshinda hivi vita, na mmevisikia kuanzia mwanzo mpaka hapa, nani aliyeshinda. Mimma la shakka fihi anna ghazwata Hamra al-Asad laysat bighazwatin mustaqilla, ni jambo ambalo halina shaka kuwa ghazwat Hamra al-Asad si vita vya kando, yani vya kivyake. Inma hiya juz min ghazwati Uhud, ni sehemu katika vita vya Uhud, ni kama kutimiza vita vya Uhud. Safha min safahatiha, ni kurasa katika kurasa za vita vya Uhud. Tilka hiya ghazwat Uhud bijamii marahiliha wa tafasiliha, hivyo ndio vita vya Uhud tulivyozungumzia kwa tafasili yake yote mwanzo mpaka mwisho. Na wanaovioni wa tarikh walifanya bahth katika kuzungumzia hivi vita. Je, walishindwa Mtume sallam na masahaba au la? Wala shakka alladhi la yashukku fihi au la yushakku fihi anna at-tafawuq al-askari fi as-safhati ath-thaniya min al-qital kana lilmushrikin. Ni jambo ambalo hakuna mtu anashaka kuwa ukurasa wa pili wa vile vita, ukurasa wa kwanza ilikuwa nani alishinda? Masahaba na Mtume sallam. Mtume sallam na masahaba wake mwanzo walishinda. Ukurasa wa pili tukiusoma vizuri tutakuta kuwa walikuwa wakiuzunguka au wakizunguka katika ule uwanja zaidi nani? Ni washiriki, sababu waliuawa wengi katika masahaba. Kanu musaytirina ala sahati alqital wa anna khasarata alarwah wan-nufus kanat fi janib almuslimin akthar. Khasara ya watu kuuawa ilikuwa zaidi katika upande wa nani? Wa Waislamu. Na wako kikundi katika waumini ambao walikubali kurudi mpaka Madina, na hawa pia tuliwataja. Innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqal jam'an inma istazallahum ash-shaytanu biba'd ma kasabu wa laqad 'afa Allahu anhum. Allah aliwasamehe, lakini wako waliokimbia wachache. Kwa hivyo vile vita katika ukurasa wake wa pili ilikuwa uzito uko pamoja na nani? Na washirikina. Lakini kuna mambo yanayotuzuia sisi kusema kuwa washirikina wao ndio walioshinda katika vile vita. Yafuatayo: mimma la shakka fihi anna al-jaysh al-makki lam yastati' ihtilal mu'askar al-muslimin. Hatuna shaka kuwa jeshi la Maka lilishindwa kutawala kambi ya Waislamu. وأن المقدار الكبير من الجيش المدني لم يلتجئ إلى الفرار. Jeshi kubwa la Madina halikukimbia katika vile vita, pamoja na kuwa kulikuwa na faudha pale ndani, bali walipigana kwa ushujaa katika vile vita. Kwa hivyo haikufikia hadi ya kuwa mpaka jeshi la Maka likawa la wafukuza Mtume sallam na masahaba wake kama walivyofukuzwa katika vita gani? Vya Badr. Haikufikia hapo, wala hakuna yoyote katika jeshi la Madina hata mmoja ambaye ameshikwa mateka na Makuraishi eti akabebwa kama mateka wa vita akarejeshwa Maka. Hakuna hata mmoja. Mpo hapa mpaka hapa tulipofikia. Walkufar lam yahsulu ala shay'in min ghanaim almuslimin, na hakuna ghanima yoyote waliopata makafiri kutoka kwa Waislamu. Tuseme labda walichukua ghanima au kadha, zile ngawira za vita, hakuna. Wa anna al-kuffar lam yaqumu ila as-safhati ath-thalitha min al-qital ma'a anna jaysh al-muslimin lam yazal fi mu'askarihi.
Makafiri hawakufungua ukurasa wa tatu wa vita, ulikushia pale pale kwenye ukurasa wa pili, kwa sababu Mtume sallam na masahaba walibaki katika kambi yao pale waliporudi, wakajiweka pale. Makoresho wakawa wako kule, hawa kwa upande huu, ikawa vita vimesimamia pale, hawakuendelea zaidi. وأنهم لم يقيموا بساحة القتال يوما أو يومين أو ثلاثة أيام كما هو دأب الفاتحين من ذلك الزمان، بل سارعوا إلى الانسحاب وترك ساحة القتال. Hawakubakia baada ya vile vita hata siku moja ama mbili au tatu, kama ilivyo ada ya wakati ule. Mtume sallam alikuwa akishinda yabaki siku ngapi? Tatu. Badr alibaki siku tatu. Wao hawakubaki hata kulala pale. Baada ya vile vita moja kwa moja hao wakarudi zao wapi? Makka. Na angalau wangeliondoka basi Waislamu washaondoka kwenye nini? Kwenye uwanja wa vita, lakini bado Mtume sallam na masahaba wako pale pale uwanjani, na wao wakageuka wakaenda zao, na wala hawakuwa na ujasiri wa kugeuka pale na kuelekea Madina kwenda kuvamia, washike watakaowashika, matekwa kama ni mali wachukue. Na ilikuwa Madina ukipimisha na Uhud ni sehemu karibu sana, haiko mbali, walikuwa waweza kwenda Madina. Kullu dhalika yuakkidu lana anna ma hasala liquraish lam yakun akthar min annahum wajadu fursatan najahu fiha biilhaq alkhasair alfadiha bilmuslimin. Yote haya yatupa faida sisi kuwa Maqureish hawakushinda katika vile vita, bali walipata fursa ya kutia hasara katika jeshi la Waislamu kisha wakarudi. Walitia hasara kweli katika jeshi la Waislamu kisha wakaondoka. Maa alfashal fima kanu yahdifuna ilayhi min ibadati aljaysh alislami baada amali at-tatwiq. Pamoja na kuwa hawa Makureishi juu yake walifeli katika malengo yao, walikuwa waona wakishawakamua Waislamu katikati yao watawamaliza jeshi zima. Hili pia halikuwa. Kwa hivyo katika malengo yao hawakupata yale malengo waliokuwa wameyalenga. Kwa hivyo waliweza kuleta hasara, walioleta hasara katika jeshi la Mtume sallam na masahaba. Amma anna dhalika kana nasran wa fathan fakalla wa hasha, haikuwa nusra wala haikuwa ni fatha kwa wao. Kwa hivyo hawakushinda katika hivi vita. Bali yuakidu lana ta'jil Abi Sufyan fi al-insihab al-insiraf annahu kana yakhafu ala jayshihi al-hazima. Abu Sufyan kutoka haraka sana baada ya vita vya Uhud yatuonyesha wazi kuwa alikuwa aogopea jeshi lake lisije likashindwa mara ya pili, na kama ni kweli angefungua kurasa ya tatu ya vita. Maanake kurasa ya kwanza walishindwa, ya pili wakawa wao ndio wametawala pale, wakawaua wengi katika masahaba, lakini walivyorudi nyuma wao wakaenda zao, hao wakaenda zao, wala hawakusubiri Mtume sallam na masahaba wake waondoke, wakaenda zao wakiwa waona wale bado wako uwanjani. Na yazidisha kututilia nguvu kuwa swala hili Makoreisha hawakushinda katika hivi vita, tukio la Hamra al-Asad, kuwa Mtume sallam alitoka na masahaba wake mpaka pale. Kama kweli wao walikuwa nusra ni yao, wangegeuka kufanya nini? Wakarudi wakapambana na Mtume sallam na masahaba wake. Kwa hivyo hadhi al-ghazwa inma kanat harban ghair munfasila, hii ghazwa ni harb ambayo haikukatwa ni nani aliyeshinda katika vita kama hivi. Kullu fariq, kila kikundi kilichukua sehemu yake ya kufaulu au hasara, kila mmoja alichukua yake, kisha kila mmoja akarudi kule alikotoka katika vile vita bila ya mmoja kumkimbia mwenzake katika uwanja wa vita, akamwachia mwenzake awe ndio mtawala. Na hii ndiyo maana ya alharb ghair almunfasila. Kwa hivyo ni vita ambavyo havikuamulika pale ni nani aliyekuwa mfanya nini ameshinda. Na hapa ndio Allah subhanahu wa ta'ala sema wala tahinu fi ibtigha'il qaum in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa akafananisha Muaskari hizi mbili, kila mmoja kuweka uchungu kwa yule mwenzake. Kwa huyu alisikia uchungu na alisikia uchungu, lakini ingawa waumini watarajia mbele ya Allah kile ambacho makafiri hawatarajii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an imezungumzia tukio la vita vya Uhud, kashuka kueleza marhala zile zilizopitia katika vita vya Uhud, marhala baada ya marhala. وصرح بالأسباب التي أدت إلى هذه الخسارة. Na Qur'ani kataja wazi sababu iliyopelekea hasara kubwa hii iliyopatikana katika vita vya Uhud, wakaeleza ule udhaifu ulioko katika baadhi ya waumini. Qur'ani ikaeleza wazi wazi, kama tahaddatha al-Qur'an an mawqif al-munafiqin fafadhahahum. Qur'ani ikawazungumza wanafiki walivyokuwa na ikawafedhehesha wazi wazi, na ikadhihirisha yale yaliyokuwa yamefichika katika nyoyo zao, na aladawati lillahi wa rasuli, uadui wao dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na kadhalika ikaonyesha pia mafungamano yaliyokuwa baina ya wanafiki na Mayahudi katika kuwapangia Waislamu na chuki zao walizokuwa nazo dhidi ya Mtume sallam na masahaba wake. Na ukisoma katika suratu Ali Imran utapata kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza hivi vita kuanzia aya ya 121, wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maq'ida lilqital, mpaka mwisho wake, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib wama kana Allahu liyutli'akum ala alghayb ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Hapa ndio mwisho kuzungumzia vile vitu, aya 179. Kwa hizi aya zote Allah subhanahu wa ta'ala amevizungumzia hapa ndani vita vya Uhud. Na ndani yake hivi vita kuna faida nyingi sana kubwa ambazo Muislamu aweza kupata. Al-Imam Al-Qayyim rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Zadul Ma'ad ametaja fawaid nyingi sana za hivi zinazopatikana katika hivi vita vya Uhud. Na katika fawaid zinazopatikana katika hivi vita, ya kwanza kabisa taarifu almuslimina su aqibat alma'siyah, kuwajulisha Waislamu uovu na ubaya wa mwisho wa nini, wa kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama walivyoambiwa wabaki pale watakapobaki, wakakhalifu amri ya Mtume sallama vile ilivyofanya, kuonyesha ubaya wa mtu kufanya lile aliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika katika faida zinazopatikana katika vita hivi, anna adata ar-rusul an tubtala, ni katika ada ya mitume wote kuonjwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ingawa mwisho wa kuisha wao ndio washindi. Huu ni mtihani. والحكمة في ذلك أنهم لو انتصروا دائما دخل في المؤمنين من ليس منهم. Ikiwa daima wao washinda tu washinda tu, kila mtu atajifanya yuko na wao. Na ndio kama ilivyo leo, utakuta mara nyingi watu wa haki wana mitihani kweli kweli, mitihani mingi sana. Mara nyingi sana watu wa haki wana mitihani, na watu wa batil masha Allah murtahin, kile wanachokitaka wakipata. Na mifano kama hii iko mingi sana, mifano mingi sana. Leo kama tuseme kwa mfano ahlul bid'ah wataka kufanya jambo lao, hawashindwi kwa ule uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Ndio ukaona katika kila bid'a wanaoifanya pale pale kwa nini, biriani sijui nini, kula sijui kula kula. Kila wiki jamaa ufanza burda, wakimaliza kupiga nini, biriani ya kuku, kesho bokoboko, sijui kesho kutwa kwa fulani bwana utapiga nyama choma kule kule hivi kule vile. Msikiti wao kidogo taaban taaban ni fulani, upe nusu mwaka ifiki, waona msikiti umesimama kisawa sawa, pigwa matwari hapo ndani kama machezo.
Si mchezo. Uwezo wanao, kile wanachokihitaji Allah subhanahu wa ta'ala afanya saadi. Hebu wafikirie ingelikuwa watu wa sunna wako hivyo, si kila mtu angekuwa mtu wa sunna. Kila mtu akwambia basi mimi pia mtu wa sunna, mimi katika ahlus sunna bwana. Kwa nini? Aona kila anachokitaka pale akipata. Lakini shika sunna wewe uone, shika sunna uone, subutu. Utapigwa na mitihani wewe mpaka ukome. Nakwambia mpaka utazoea. Kuna watu wakikuona wewe na nduguyo mkubwa, kwambia nani mkubwa hapa? Mimi utembea na ndugu zangu hata naona haya. Wakubwa zangu, wewe mbona mkubwa? Wewe onyesha mkubwa sana wewe. Na mzee mmoja hapa maskini akasema wewe onyesha untabu kweli kweli wewe. Mtabu wallahi, Allah yahdi. Si tabu yote, murtahin alhamdulillah, qulubuna muttasi'a alhamdulillah, tashkuru. Lakini angalia, hii ni mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala ataka kujua wa kweli nani na waongo nani. Ukienda kwenye uongo utafunguliwa utakacho, utakacho utapata. Wallahi wako rafidha yusarihun. Kuna mmoja rafidhi kitambo alikuwa akiniona, sikiliza, wallahi mimi nakuapia takupa nyumba, gari, kila kitu, achana na hao hawa bana, taabani nyinyi hao. Kasema hivi wazi wazi. Na sijua uwezo utoa wapi, lakini Allah amewapa. Na wako katika watu ambao wametumbukia katika hili jambo kwa sababu ya nini? Ya ile dunia ambayo wamefunguliwa. Kama na mtu miaka 60 na ni katika ahli sunna, sikusudii kuwa yeye ni katika ahli sunna al-khullas, lakini ni si Shii, si Rafidhi. Nikikusudia vigawanyo vile vya juu kabisa, sunni na Shii, ama sunni Rafidhi, kabla ya huku tena zaidi. Yani tuseme hata kama ni sufi kwa mfano, miaka yote asema Abu Bakar radhiallahu anhu, Umar radhiallahu anhu, Uthman radhiallahu anhu, eti anjua kama yeye mpotofu baada ya miaka 60 alivyoona senti, ndio ajua kwa kumbe mimi ninakosea nikisema radhiallahu anhu, laanatullahi alayhi. Mpaka umfika umri huo ndio wajua sasa. Kwa sababu hikma ya Allah ameiweka watu wa haki wapate tabu, ili abakie yule mkweli peke yake. Wale waongo huwa hawezi kubaki, wallahi hawezi kubaki. Muongo hawezi kubakia na haki akaishika hivi, hawezi. Na hata akajidhihirisha mwanzo mwanzo, mwisho atafanya nini? Atageuka. Na ndio leo mtu akwambia yule juzi alikuwa mtu wa sunna, mbona mshampiga red card? Hajapigwa red card, anjipigia mwenyewe red card. Yeye mwenyewe anjipigia red card. Nani angekwambia hakuna red card inayotolewa hapa? Kwani mpira huu? Wewe mwenyewe na misimamo yako na namna unavyopinda ni wewe mwenyewe. Sasa wewe juzi ulikuwa hivi, leo wasema hivi. Juzi wasema hii haram, leo ageuka wasema ni halali. Kile kile ambacho wewe ulikuwa ukisema ni haram, ageuka halali. Hii yaonyesha kuwa wewe huna msimamo wa kisawasawa. Kisha je kusema hawa nitoa bwana, nani ankutoa? Liko wapi register tulione sisi? Tuonyesheni register hapa, wanaandikwa ati huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha, huyu sasa X ashafutwa. Lugha hizi zingine za kijingajinga zatumiwa na baadhi ya watu. Mitihani. Allah huleta ule mtihani, kisha katika ule mtihani liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, kile kilicho kichafu kitatoka, kilicho kisafi kitabakia. Na hii ndiyo iliyosababisha vita vya Uhud, yale yaliyotokea. Allah subhanahu wa ta'ala sema ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Na Allah hatuonyeshi sisi ghaib, wama kana Allah liyutli'akum ala alghaib, lakini akileta fitna, wewe ukiona fitna imetokea, basi ujue pale Allah ataka kuwaonyesha, yeye wawajua, awaonyeshe watu kuangalieni mkweli ni huyu na huu ni muongo. Sasa ilivyokuja katika vita vya Uhud, je, hawakujulikana kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul na jeshi lake? Wakajulikana. Kumbe yule alitamka shahada lakini si katika sisi. Muona vile walivyofanya? Ndiyo hivyo ilikuwa ikitokea matukio kama haya ili kuwatanabaisha Waislamu, chungeni, sio kila ambaye yuko na nyinyi mkafikiria yuko na nyinyi. Yuko na nyinyi katika dhahir, lakini ndani yake ameficha makubwa. Na hili ni jambo atakikana Muislamu alisome. Hata kwako wewe una rafiki yako wa karibu, ukapigwa na mtihani ukamfuata, mwenzangu bwana mmeshikika vibaya kweli kweli. Sasa unakufanyaje mimi?
Na juzi alikuwa na wewe, mwatembea pamoja, rafiki yako wa karibu, mko pamoja. Ule mtihani ulipokugota, hata maafala kana minka raddun jamilun fihi linnafsi rahatun min anai, kama alivyosema yule mshairi. Ampatikana shida kwenda kwa mwenzake, kama hamjui, akamwambia basi hata msaada huna, maneno mazuri pia huna, angalau ile dhiki niliyokuwa nao katika nafsi yangu niondolee. Mrudishie maneno mazuri. Lakini Allah aweza kukupa mtihani akakujulisha nani yuko na wewe, nani hayuko na wewe. Na huu mfano mzuri katika vita vya Uhud. Si lazima iwe vita, inaweza kuwa chochote. Allah akaleta mtihani tu, ataka kukujulisha wewe mkweli nani na muongo nani. Wallahu musta'an. Almuhim, kuna na mengi na mengi ambayo wanaovioni wameyataja katika yale ambayo Muislamu aweza kupata faida ndani yake, kuwa waumini huonjwa wakaangaliwa subra yao. Ikiwa mtu atajipamba na subra, ana ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika waumini wakaonyeshwa namna wanafiki vile wamekosa subra, kama kina Abdullah ibn Ubay na wenzake wakaondoka katika vile vita. Kwa hivyo hii mitihani huja. Kadhalika kukapatikana shuhada katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kuuawa tu waliuawa, wale ni mashahidi, wakapata fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio tukafahamu kumbe wana fadhila kubwa. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Katika sura al-Imran Allah anazungumza farihina bima atahum Allah min fadli wayastabshiruna billadhina min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Pia Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuonyesha waumini chuki mbaya waliokuwa nayo makafiri dhidi yao, kuwa baada ya kuwaua haikutosheleza mpaka wakaanza kuwakatakata viungo vyao, kuonyesha ile hiqd na chuki iliyokuwa yawachoma katika nyoyo zao dhidi yao. Kwa hivyo kesho asimuone kafiri akafikiria ni mtu wake, kiria huyu ni mwenzangu, rafiki yangu. Wama tukhfi suduruhum akbar, kuna mambo makubwa yaliyoficha katika nyoyo zao. Wallahu musta'an. Hizi ni baadhi ya durus na ibar ambazo Muislamu aweza kupata katika hivi vita vya Uhud, na biidhnillahi ta'ala hapo ndio itakuwa mwisho wetu wa kuzungumzia vita vya Uhud. Walillahi alhamdu wal minna. Imekushia katika siku ya 29 ya Ramadhani hii ya mwaka 1438. Ikiwa kesho itaendelea kuwa Ramadhani, tutazungumza kitu kingine, lakini sitaki nianze saraya na bu'uth ambazo ziko baina ghazwat Uhud na ghazwat al-Ahzab mpaka tutakapoanza tena insha Allah taala, ili moja kwa moja tuingie katika ghazwat al-Ahzab insha Allah taala, ikiwa Allah atatupa umri katika Ramadhani itakayokuja. والله تعالى أعلم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.